Mojawapo kati ya matukio ambayo nyota wa zamani wa klabu ya Leeds United pamoja na klabu ya Manchester City, Alf Erling Haaland, ambaye ni baba yake na nyota wa Manchester City Erling Haaland, anakumbuka sana ni tukio ambalo lilitokea mwaka 1997 kwenye mchezo kati ya Leeds United dhidi ya Manchester United, ambapo nyota wa Manchester United kipindi hicho Roy Keane alijaribu kumfanyia tackling mbaya sana Alf Inge Haaland na alifeli. Baada ya kufeli mwanakuwa akaanguka chini, lakini alianguka katika hali ambayo haikuwa nzuri, yani aliumia msuli wa mguu, kitendo ambacho baada ya kutokea vile Alf Inge Haaland baba yake na Erling Haaland alimfuata Roy Keane akiwa chini akamtolea maneno mabaya kama maneno ya kashfa na maneno ambayo ni ya kudhalilisha. Baada ya pale Roy Keane alitumia karibia msimu mzima kuwa nje ya uwanja na hakucheza kabisa. Mwaka 2001, yani miaka minne baadaye, walikutana Manchester United dhidi ya Manchester City. Wakati huo sasa baba yake na Haaland tayari anakitumikia kikosi cha wananchi Manchester City. Kilichotokea ni kwamba Roy Keane alimfanyia rafu mbaya zaidi baba yake na Haaland, yani tunaita ile alinyosha miguu miwili namna hii, kitendo ambacho kilikuwa kibaya sana na alifanikiwa kumuumiza baba yake na Haaland. Mwamuzi akamuonyesha Roy Keane kadi nyekundu, lakini Roy Keane akamfuata baba yake na Haaland akiwa chini na kurudia yale maneno ambayo baba yake na Haaland aliwahi kumwambia Roy Keane katika mchezo wa kwanza wakati Roy Keane anaichezea Leeds United. Maneno mengine mabaya ya kutukana. Alafu alipomaliza akatoka nje kama ilivyokuwa ada kwamba ukionyeshwa kadi nyekundu inabidi utoke nje ya uwanja. Na baada ya interview Roy Keane akiwa amesha staafu alisema kwamba hajutii tukio lile kwa sababu alitarajia na alikuwa anataka kufanya revenge ya kile ambacho kilitokea mwaka 1997. Kwa hiyo hajutii tako mbaya ambayo alifanya ambayo ilipelekea baba yake na Haaland kustaafu mpira moja kwa moja. Ndio maana mpaka leo hii zinapokutana Manchester City pamoja na Man United, Haaland anawafunga sana United kwa sababu anasema anataka kuendelea kulipiza kile kisasi cha baba yake, ambapo Manchester United ndio walifanya baba yake astaafu kucheza mpira ikiwa bado anatamani kuendelea kucheza mpira.